Kwa kupe mahesabu kwanza. Wa fresh.
Eh.
Yes, tuko kwenye jambo la Lulu Diva na tumepata nafasi pia kuzungumza na.
Niko salama. Alhamdulillah.
Hongera mara mbili.
Asante sana.
Naona hatimaye ile jambo kwa likifichwa fichwa leo limekuwa wazi.
Hilo ndo uliona ambalo likifichwa fichwa lipi Mahi?
La kwamba duka limefunguliwa.
Ah, ndio umeona eh?
Si ndio? Hongera.
Asante.
Umewekeza kiasi gani hapa?
Ah, hiyo sasa nikianza kusema, unajua kwenye mambo ya numbers sio rahisi sana kuwa unaanza kuelezea numbers, kwa sababu inawezekana saa zingine mimi nikaa nimesema kwangu mimi ni kubwa sana, afu mwingine akaona ni ndogo akanikatisha tamaa, au kuna mtu ananiangalia anatamani kuwa kama mimi, nikamtajia numbers akaona da, nitafikaje pale, akaona ni ngumu sana, nikamkatisha tamaa. Kwa hiyo na pia sio vizuri kutajataja namba. Unaambiwa vitu unavyovifanya natakiwa viweke viwe siri, watu waone matokeo lakini wasione nani mlolongo wa jinsi unavyopambana. Na ndio maana nikawaambia hivi, watu wengi wanasema tu kwamba hivi duka labda huyu kuna nguvu ya mtu. Hakunaga nguvu ya mtu, sema tunaonyeshaga mazuri tu, hatuonyeshi kipindi tunahangaika. Kipindi ambacho nalia na struggle si post Instagram, ila na post Instagram ni kila kuku nikienjoy, nikikaa juu ya meza, ila kipindi ambacho nahangaika siwaambii. Ndio maana nikifanikiwa nikiwaonyesha mnaona hii ni rahisi, lakini haikuwa rahisi.
Si ndio? Sawa, tumeona pia ujio wa dvoice hapa na swali langu la kwanza ni kwamba tunaamini hivyo kwenye mahusiano kuna kusapotiana. Brother ameweka support yake kiasi gani hapa?
Sasa si ndio maana nikasema hivi, hivyo ni siri kati ya mtu na mtu. Inawezekana asiwe hata ameweka hela, lakini uwepo wake na yeye kunipa moyo na kunionyesha hali yake, sababu kuna watu ambao wanatamani hata wapenzi wao wawasaidie kidogo tu, hata kuwepo kuwauliza. Kwa mimi siangalii sana kwenye pesa, kwenye haya maisha naangalia utu.
Ndio.
Kwa hiyo kunipa alichonipa mimi mwenyewe na nafsi yangu nimeridhia, na ndugu zangu na familia yangu, dada yangu. Yetu mkubwa kwenye familia. Kwa hiyo yeye mwenyewe karidhia. Kwa hiyo nyinyi wananchi mkikataa, hiyo ni yako. Wenzangu, au unasemaje dadangu?
Ndio. Sawa, na pia hapa katikati zilikuwa ni story tu.
Ndio.
Kila mmoja akijaribu kujibu kwa namna yake au ukijaribu kukwepa. Ilikuwa inasubiriwa siku ya leo ndo tujue ukweli kwamba dvoice yuko pamoja na wewe kimahusiano au imetokea tu leo tukaona tuondoke nao.
Ah, sasa hiyo nyinyi ndio mnajaribu kuyakuza mfanye mambo yawe mengi. Issue ni kwamba it is what it is. Cha msingi tuliongelee sana swala hili lililotuleta hapa. Haya mengine yote ni matokeo, ni labda tu nyinyi ndio mmeweza kufahamu hivyo. Lakini kwa leo tuyazingatie hili swala la Naidi Fashion.
Ndio.
Naidi Fashion ndio imetukutanisha hapa na Naidi Fashion ndio imewafanya mjue yote hayo mloyaona na kuyajua. Kwa hiyo mbu hii Naidi muiweke mbele kuliko hayo mnaotaka kuyajua, sawa eti?
Ndio. Mengine. Si ndio Naidi Fashion bana inatarajia mjukuu.
Bwana. Si mtoto wa kike inshallah.
Si ndio? Kwa hiyo tukitoka hapo ndo ndoa au ndoa hapa katikati?
Sasa hayo yule kijana yule mrefu pale mfate kamuulize, ndo mwanaume anapanga na Mungu mwenyewe ndo anayejua ndoa, kuzaa, kupata riski, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sipangi mimi wala upangi wewe kakaangu. Kwa hiyo mimi kusema kwamba nitaolewa lini, nitazaa lini, kila mwanamke anatamani kuwa katika ndoa. Kila mwanamke anatamani kupata mtoto, lakini Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo mimi ukiona siku nimeolewa, jua Mungu ndo alipanga.
Yeah.
Na ukiniuliza sasa hizi nitaolewa lini, siwezi kukujibu kwa sababu sijipangi. Ukiniuliza nitazaa lini, pia nitakujibu the same thing, ila vyote natamani kama mwanamke.
Si ndio? Nimezungumza pia na dvoice kuhusiana na comment ambazo yeye binafsi amekuwa akizijibu za wale ambao wanamkatisha tamaa dhidi yako, masuala ya umri and everything. Wewe una lipi la kuwajibu hao ambao yeye alikuwa akiwajibu, wewe sikukuona ukijibu chochote kwenye comment kama hizo, labda ule umri umeenda na vitu kama hivyo,
Umri unaenda ukianzia umri gani ndio mtu anakuwa umri wake umeenda?
kwa maana ya kwamba wewe ni mkubwa kuliko yeye.
Yaani kuanzia miaka mingapi ndio mtu unakuwa umri wake umeenda?
Sasa hapo waje inabidi ndio tuwajibu.
Ukishapata hilo jibu la waja ndio uje uniulize tena ili mimi niweze kukujibu kuanzia hapo. Ila kwa sasa siwezi kwa sababu sijajua huo umri unakuwa umeenda kuanzia wapi.
Si ndio? Na Temeke tunaenda lini?
Hayo maswali muulize bi, njoo wajibu. Njoo. Hebu njoo.
Muda umeisha.
Tunapenda kweli mnavyotuhoji. Mnaweza mkaturuhusu tukalale.
Au sio? Basi watu wakapumzike.
Haya sawa. Pale nilipomtongoza.